Ya tamasha za utamaduni wa Lamu yameshika kasi na kufikia kilele cha mnazi. Kwa mujibu wa utawala wa kaunti hii ya Lamu ni kwamba takriban wageni 25,000 wanatarajiwa.
Na hata pia wakazi wa hapa Lamu ni takriban 25,000. Kwa hivyo ile idadi wameongeza kwa mara ya pili ili kukaribisha wageni.
Mwanahabari wetu Kevin Mutai amezama na kuzuka na taarifa ya maandalizi.
Maandalizi ya sherehe za utamaduni kisiwani Amu zimefika kilele cha mnazi, mapambo yakiendelea sehemu mbalimbali ikiwemo ukumbi wa Mkunumbi. Gatuzi hili la Lamu linasema tangu jadi mababu wamezingatia kukuza tamaduni, na hivyo basi kutakuwa na aina mbalimbali za jamii zitakazofika hapa kujishaua na ukale wao.
Waomba wageni wote wafike kama hapa waangalie culture ya shamra mshamra marahini iko vizuri sana.
Ngoma zitachapwa siku ya Ijumaa kuanzia taarab na hata muziki za kisasa kama vile Bongo Flava kutoka nchini Tanzania na mwanamuziki Lava Lava.
Tunataka hii utamaduni wetu na ngoma zetu zisipotee, na njia bora kabisa ni kuhusisha watoto. Kwa hivyo kesho wale ambao watakuwa wanatutumbuiza wengi ni watoto.
Pia kutakuwa na mashindano kama vile ya maboti, punda miongoni mwa vitumbuizo vingine. Upande wa mlo tandika ulale, vikundi vya akina mama 27 vimewezeshwa kuwalisha wageni zaidi ya 25,000 wanaotarajiwa wale wateuke.
Kila kikundi tumewapatia 30,000 ili wajiandae kununua yale requirements watakaokuhitajia.
Kutakuwa na tuzo kuanzia shilingi 100,000 na chini zaidi 60,000 pesa taslim kwa washindi.
Punda watu wengi walikuwa wakiwavunja moyo, punda ni hamali, punda ni nini, lakini wakija wataona namna punda anavyoheshimiwa Lamu, namna Walamu walivyokuwa na huruma na hayawani, namna Walamu wanavyotengeza pesa kutumia punda, namna Walamu wanavyojikurubisha na hayawani.
Matarajio yangu zaidi kwa wamama ni kila mwenye biashara yake ajitokeze, mwenye kuuza viazi, mwenye kuuza chipsi, engezeni kama ni kilo mbili, wageni manake washakuja.
Hoteli zimejaa, nafasi za usafiri za ndege pia ni haba, ikiwa lazimu baadhi ya watu kusafiri kupitia barabara kufika hapa.
Population yetu ni kama watu 25,000. Kwa hivyo tunatarajia hiyo wakati huu wa festival hiyo population yetu idouble. Lakini kama serikali ya county tumejiandaa, mji umesafishwa, tuliweka pesa kuhakikisha kuwa vile visima ambapo tunapata maji, mashini zimerekebishwa, tumesafisha visima, kwa hivyo kutakuwa na maji, na pia tumeongeza mataa katika mabarabara na maeneo ambayo kutakuwa maburudani.
Magavana 10, mabalozi 7 ni miongoni mwa wageni mashuhuri watakaofika Amu kwa sherehe za mwaka huu, mgeni mkuu mwalikwa akiwa naibu rais Rigathi Gachagua. Amu tamu, mgeni njoo mwenyeji apone, kwani sherehe za utamaduni mwaka huu zinatarajiwa kupamba moto baada ya kusambaratishwa na ugonjwa wa COVID-19 tangu mwaka 2020. Kosa uchekwe. Kevin Mutai, NTV, Kisiwani Amu.